Habari rafiki, karibu katika chaneli yako pendwa ya SingoTech, na leo tutaangalia mwendelezo wa video iliyopita kama ambavyo tuliona jinsi gani ya kuinstall PNETLab na kuconfigure ili tuweze kuweka virtual machine zetu. Sasa katika video hii ya leo nitakuonyesha vitu vichache ambavyo ni PNETLab ama ni PNETWin Client Pack. Humu ndani tutaona vitu vingi, kama tutaona softwares ambazo tutazitumia katika kuoperate hii lab yetu. Mfano mmoja wa hizo kutakuwa kuna Wireshark, kutakuwa kuna PuTTY, kuna VNC na nyinginezo, lakini pia kutakuwa na WinSCP. Hii ndio ambayo itakayotumika kuupload hizi image zetu kwenda katika PNETLab. Okay. Sasa kitu cha kwanza tuta install PNETWin Client Pack. Najua unaweza ukajiuliza hizi setup utazipata wapi, lakini end of this video nitakuwekea links chini, utaweza ukazidownload. Kama ambavyo sasa hapa tunaona kuna PuTTY, kuna Plink, kuna UltraVNC Wrapper, kuna Wireshark, kuna hizi UltraVNC and Wireshark pia humo ndani. Okay, tusema okay. Hapa hii ni UltraVNC kama ambavyo unaona, tusema next. Save a class silent, next, tukaacha as a default. Sasa hapa pendekezo ni lako kwamba either hii ionekane pia katika desktop, itengeneze icon, unaweza ukatengeneza icon, otherwise pia unaweza ukaacha hivyo hivyo. Kwa maana hii hapa itakuja kutumika kule baadaye kipindi ambapo tunafungua mashine zetu ambazo tutakazokuwa tumeziweka kule katika labs. Okay, sema finish. Okay, kwa package ime contain pia Wireshark, kwa uta install as a default kama ambavyo unaona. Kama hutaki uweke desktop icon uta click next. Hizo zote utaziacha kama zilivyo. Okay, next, finish, finish hapo. Sawa. Baada ya kuwa tayari usha install PNETWin Client Pack, uta install WinSCP. For all users or install for me only, utachagua, lakini hapa recommended ku install for all users, basi utaenda katika hiyo option, then tutasema next oh yes, okay, accept. Tufanye typical installation as recommended.
Click finish. Okay, tunaona baada ya kuwa tayari isha install WinSCP itakuja kama hivi ambavyo unaona. Sasa tutaingia kwa kutumia ile IP ambayo ndo tumeingilia kwa PNetLab. Kwa hapa IP yetu ni hii hapa, kwa sababu kuna mashine ambazo zimezitengeneza zimebadilisha hii IP, lakini usijali juu ya hilo. Mwanzo tuliona kwamba ilikuwa ni 135 lakini sasa hivi ni 132, lakini haina tatizo. Okay. Kwa hostname tunaweka IP, username tutaweka root kama ambavyo tuliona katika video iliyopita. Kama hujaona ile video, tafadhali unaweza ukaangalia ile video ili tuende sawa sawa. Kwa hapa password tuliacha ni pnet, alafu tutasema login, sema yes. Okay, sasa kutoka hapa tunatakiwa tu upload zile IOS image zetu, tutazi upload huku. Kwa mfano hapa tu create kabisa lab yetu, tuseme hii hapa tuite ni lab 1, hii itakuwa ni lab 1. Description humu tuta add switch, tuta add router na tunaweza tuka add Windows Server kama muda utaturuhusu, lakini tuseme hii hapa ni sema ni network lab 1, hiyo ndio description yetu. Tuta add, tuki add itafunguka kama hivi. Sasa hapa ukisema uki right click, ukienda katika node utaona hizi ndizo ambazo image zake tayari zipo, nilishaziweka, lakini hapa huwezi kuona switch wala huwezi kuona router wala zile Windows images hapa haziwezi kuwepo, kwa mpaka tuziweke. Sasa namna ya kuweka ndio hii inaenda kukuonyesha sasa hivi. Kwa utaingia huku katika WinSCP ambayo tumeinstall hapo punde, alafu utaenda katika folder lako ambao umeweka hizo image zako. Image zangu nimeweka hapa mimi, kama ambavyo nimetangulia kusema hizi image nitakuwekea link chini jinsi gani ya kuzidownload, kwa usijali juu ya hilo. Sasa huku utaenda kwenye root, alafu utaenda kwenye folder inaitwa OPT. Kwenye OPT utaona kuna QEMU ama QEMU, lakini pia utaona kuna hii UNetLab. Sasa utaingia kwenye UNetLab. Kwenye UNetLab utaingia kwenye add-ons. Sasa in case kama unaweka router utaingia kwenye dynamics hapa, alafu utachukua image yako ya router ambayo ni hii hapa, uta drag, utakuja utaiweka hapa, utasema okay. Hii ni kwa ajili ya router. Ukishamaliza kufanya hivyo, utakuja katika lab yako huku, ukija utasema close kwanza hapa. Ukisha close utakuja kwenye system, utakuja kwenye system settings, utasema fix permission. Kuna namna ya kufix permission kuna namna mbili za kufix permission. Kuna hii kwa kutumia GUI ama graphical user interface, lakini pia kuna commands ambazo utatumia. Sasa njia rahisi zaidi ni kufanya katika graphical user interface kama ambavyo tunaona, utasema fix permission.
Okay, fix permission successfully. Mimi hapa nimeadd moja. Wewe unaweza ukazi-add zote alafu ukaja ukafix permission. Kwa mfano twende katika running lab huku ambao ni hii hapa, open. Baada ya kuosha fix permission, tukija hapa tukisema, tukiclick node, unaona sasa hivi imetokea hii hapa. Kwa hii hapa ndio Cisco router image. Okay, kama ambavyo unaona tayari imekuja hapa. Kwa hiyo tukikliki tutaifungua hii hapa, tutachagua hapa, utachagua icon ambayo unapenda, utachagua icon ambayo unapenda ionekane kule katika lab yako. Kama utaamua kuacha hiyo hiyo pia ni sawa. Okay, alafu tukija katika settings nyingine za chini hapa kuna RAM, unaweza kuongeza RAM kulingana na ambavyo wewe unataka speed yako. Baada ya kufanya hizo configuration chache hapo utasema save. Sema save, utakuwa umeipata hapa. Hii ndio router yako. Ukienda kuiwasha uta open. Sasa hapa utaelewa sasa maana ya kuinstall zile VNC na kuna put pia. Kwa maana hizi zile ambazo tumeinstall kule katika PNet client pack, zile ndio ambazo zinatusaidia hapa sisi kuweza kufanya kuona hizi mashine zetu na kuweza kufanya configurations. Kwa mfano hapo ukifungua hii router utaiona hiyo router tayari hapa ina boot. Umeona? Kwa maana bila kuinstall zile tusingeweza kuona hiki kitu hapa. Okay. Sema no. Kama ambavyo tunaona router tayari ina boot. Sasa tunaweza tukaenda tuka add na zile nyingine kwa haraka haraka. Siku nyingine nitakuja tutakuonyesha jinsi gani ya kuanza initial configurations, lakini pia kama kuna advanced configuration ambayo tunaweza tukaziangalia hapo mbele. Okay, baada ya kuwa tumeweka router, tutarudi tena katika WinSCP. Hapa tutarudi back, tutaenda katika IOL kwenye bin. Humu ndipo tutakapoweka switch. Kwa tutachukua image ya switch, tuta drag, tutaweka hapa. Kwa hapa tumeadd router, tukaadd na switch. Okay. Turudi hapa tuende kwenye QEMU, tuje tuweke Windows Server 2019. Okay, baada ya kuwa tumeshazi upload image zetu, tunaenda tena katika lab yetu, tuta close kwanza hapa, tutaingia katika system setting, tuta fix permission. Okay, tutarudi hapa katika lab, tuta add sasa tena node nyingine hapa. Kama ambavyo wanaona sasa hivi zimeongezeka. Kwa kuna hizi hapa, hizi ni switch, kuna hizi ni switch moja hii hapa IOL na IOL layer 2, hizi ni switch, lakini pia kuna Windows Server ambayo tumeweka. Kwa hiyo tunaweza tukaingia hapa, yasema invalid. Okay, tuchague nyingine, tuchukue hii hapa hii. Yes, hii ni sawa. Kwa hapa kwenye icon sasa hivi tuchague icon ya switch. Unaweza ukasearch hapa switch, utachagua hii ni ya Kwa sababu ile image ambayo tumeadd ni image ya layer 2 switch, kwa acha tuchukue tu image ya kawaida, either hii hapa au hii, whatever ambavyo utakavyoamua. Kwa hiyo utasema select. Hizi other settings unaweza tukaziacha tu kama zilivyo. Okay, tutaenda chini tutasema save. Switch yetu hapa tayari, unaweza pia ukaiwasha nayo. Umeona? Ukitaka kuona jinsi inavyoboot utakliki katikati, utasema open. Okay, hapa nadhani tayari kama unavyoona switch yetu iko tayari kabisa hapo. Hii switch nayo kama unavyoona haina configuration yoyote. Kwa hiyo usikose next videos ambazo tutakuja tutaona jinsi gani ya configure switch, router na vitu vingi. Okay. Sasa namna pia ya kuweka ile Windows Server, unaingia tu kwenye node. Sijui tuanze tena, utaingia hapa, uta right click, alafu utaingia kwenye node, utachagua Windows Server. Okay, description utaamua mwenyewe usemeje. Kwa mfano hapa utaweza kusema DNS server. Alafu icon tutaweza tukaacha hiyo hiyo. RAM by default wameweka 4GB, sio mbaya ukiacha hiyo au kuongeza. Kama ambavyo unafahamu server inatakiwa iwe na RAM kubwa kwa sababu ya execution ambazo zinafanyika hapo ni nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri kuweka RAM kubwa hata katika virtual. Kwa hiyo sisi tuache hii 4GB, tutasema save na tunaweza tukaiwasha. Okay, sasa ili kuona hapa hapa uta click alafu utasema open. Okay, kama ambavyo unaona Windows Server 2019 ina boot. Okay, so hadi kufika hapo nadhani katika kitu ambacho tumepanga tukifanya leo tumekikamilisha, kwa maana tumeona nini? Acha tupitie haraka haraka hapa images. Tumeona jinsi ya kuinstall WinSCP, tumeona jinsi ya kuinstall PNet Win Client Pack ambao ndo ndani yake ina consist Ultra VNC, kuna PuTTY mle na vingine ambavyo tumeona, kuna Wireshark pia, lakini pia tumeona jinsi gani ya kuweka image ya router na image ya switch katika PNetLab yetu kule. Pia tumeona jinsi ya kuweka Windows Server 2019 katika lab yetu. Okay, sasa usikose next videos kwa sababu tutakuja tutaona jinsi gani ya kuconfigure kimoja baada ya kingine, kuweka zile connection zake, lakini pia jinsi ya kupata internet katika lab yetu. Tutaona hadi jinsi ya kuweka firewall na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ninachokuomba wewe fanya kusubscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya zile updates ambazo nitakuwa nazitoa. Kwa hiyo hadi kufika hapo nakushukuru kwa muda wako. Tuonane katika video inayofuata. Asante sana.